Rahimahullahu taala akisherehesha katika hadithi zile katika Riyadhus Salihin, akawa yeye anaelezea namna ya amana ilivyotoweka katika jamii za watu. Amesoma hadithi kwa sababu yeye Ibn Uthaymeen amesherehesha Riyadhus Salihin mijadi kadhaa hivi. Sasa akawa anaelezea katika upande huo raddul amanat, katika upande wa kurudisha amana, akawa anasema hivi na watu wa leo, yani watu wanaoishi katika zama zake Ibn Uthaymeen hadi zama sasa hivi, utaona maneno aliyotamka kipindi hicho kama ndo anatuambia sisi watu wa leo. Akawa anasema katika maelezo yake mwanzoni tu katika milango ile, akawa anasema walaqad shahada an-nas al-yawm, hakika wameshuhudia watu leo hii, misdaka hadha alhadith, ukweli wa hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wameshuhudia leo hii. Anasema fa innaka tasta'ridu nas, haika wewe endapo utawaendea watu rajulan rajulan, yani mtu mmoja baada mwingine, ukamfuata mtu mmoja baada mwingine, hatta tablugha ila haddi almi'a au almi'at, mpaka ikafikia ukomo kwenye mia hadi mamia mengi hadi maelfu huko, mmoja hadi mwingine, ukawa unamfuatilia mpaka ukaifikia hesabu zako za mia au mamia mengi. Anasema la tajidu rajul al-amin, hauwezi kumkuta mtu mwaminifu, alladhi adda al-amana, ambaye anarudisha amana za watu, kama yambaghi fi haki Allah, kama vile inavyotakikana katika haki za Allah, wala fi haki nas, kama vile au inavyotakikana katika haki za watu. Sheikh rahimahullahu ta'ala yeye anaelezea ya kwamba leo watu wanashuhudia hizi ukweli wa hadithi, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa analizungumzia jambo hili. Kama mtu utamfuatilia kuanzia mtu mmoja hadi mwingine, nyumba hadi nyumba, mpaka ukapata idadi za watu mamia hadi maelfu, basi hauwezi ukamkuta mtu mwaminifu ambaye anarudisha amana za watu kama inavyotakikana katika haki za Allah au katika haki za Mtume, za haki za watu. Anasema kahitaji rajula, uende ukamkuta mtu aminan fi haki Allah, mwaminifu katika haki za Allah. Unaweza kumwona hivyo mtu, manake nini? Anasema yuaddi sala wa yuaddi zaka. Unaweza kumkuta mtu mwaminifu katika haki za Allah, anatekeleza swala tano na pia anatoa zaka, wayasumu, na pia anafunga, wayahuju, na pia anahiji. Anasema yadhkuru Allah kathira wa yusabbih, utakuta mtu huyo anamtaja Allah kwa sana na pia akimsabih. Anasema lakinahu fil mali laysa amina, lakini mtu huyo huyo msaliji sana huyo, lakini katika upande wa mali yani huwezi kumkuta mwaminifu hata siku moja, yani aaminiwe katika upande wa mali. Unaweza kumkuta mtu na naye unaswali, anasema kiamul laili, anatoa kila kitu, muda wake mwingi, na maana pamoja kwenda msikitini anafanya miamala, lakini ukimkabidhi mali, ukimkabidhi pesa mtu huyo, yani anapita nazo, yani sio mwaminifu. Anasema wa ukila ila amalun hukumi, na wale ambao wakipewa uwakala, yani wakawakilishwa katika kazi za serikali au kazi za dola, kama watu wamepata nafasi, watu walikuwa wanaomba, labda watu wengine wamesomea ualimu au wamesomea daktari au wamesomea mambo mengineyo hivyo, pale wanapotaka kazi, yani wanyenyekevu, wanaomba kwa masharti yote, na wakati mwingine akimwomba Allah usiku na mchana ajaliwe apate kazi hiyo. Ndio kinachozungumzwa hapa, wakila, yani watu wao wakiwakilishwa ilaihi, kwake yeye, amalul hukumi, kazi ya serikali, yani akapata kuomba kisha akapata. Anasema faritwa, utamkuta anazembea mno, waswara la yati lidawami illa mutaakhir, na anakuwa mtu huyo yani haendi yani kwa kudumu wala haendi kwa kuwahi katika kazi hiyo, isipokuwa utamkuta huyo ni mwenye kuchelewa. Utakuta watu kama mwakilisho.
Walimu au ni madaktari au ni manesi, basi watu hao baada ya kupata ile kazi, ni wazembe, wafiki kwenye kazi yani kwa wakati. Wengine anaambiwa afiki saa 2, yeye afiki. Au kama kuna utaratibu ya sehemu hiyo kwenye kazi, hata ufike kuwainamba au kusaini kidole, utakuta anaenda kusaini tu, kisha huyo anatoka anaenda kwenye mambo yake. Yaani anazembea katika upande huo, wala ajali. Alafu sasa mida jioni jioni anarudi tena kuja kupiga dole, kashapita. Inamaanisha kwamba huyu anasema ataka kuaminisha watu kwamba yeye, au atakaiaminisha serikali kwamba yeye amefanya kazi mara yote, muda wote alikuwepo, na hali ya kuwa alikuja asubuhi au alikuja na jioni, au akaingia na kile kipindi asiingie, au ameingia au asatibiwe wagonjwa, yani amekuja ipo nje tena zurula, au amekuja nesi lakini ipo ofisini apiga story tu, yani hana habari za wagonjwa wala nini, lakini kipindi hicho kimfuatilia na kuomba kazi, yani nyenyekevu, analia, yani utamuona huyo mtu na maana ni mtu mwema, yani anatoa sifa zote zile ambazo za uwema ili akubaliwe ile kazi. Sasa mpe hiyo kazi, ndicho kinachosema. Akiakilishwa kwenye kazi utamwona mzembe. Sasa kashapata ile kazi, yani ni mzembe kupita yeye, afiki kwa wakati, yani kila siku amechelewa, au anakuja tu anasaini anapita hivi, yani anataka kufanya mambo yake. Sasa mwisho kwa anasema mali za aina hizi, kwanza hiyo ni amana, takiwa wao wakumbuke jambo la kwanza, utakuja kuulizwa kwa Allah kuhusiana na maana hiyo. Hilo namba moja. Jambo la pili, ulaji wa mali hiyo, asema mali hii ni ya haramu, mali hii ya batili. Hata kama wewe umeajiriwa na serikali, muda kuwa hautekelezi yale makubaliano, wewe unafanya khiana katika upande huo. Kwa hiyo utakuja kuulizwa jambo la kwanza, na la pili, hiyo mali unaokula yani ni ya batili, tena ni haramu juu yake kuliwa. Sasa leo katika jamii za watu, yani watu wao wangapi au waajiriwa wangapi ambao ndio michezo yao ndio hiyo? Waajiriwa wangapi kuwafuatilia utaratibu zao ndio hizo, kazini hawapo, lakini yeye ni mtu wa serikali, wewe wala kazi yake haifuatilii, lakini siku kwa mwezi huo ndio kama utacheleweshwa mshahara utasikia maneno mengi, serikali inasumbua bwana, lakini atalipwa. Lakini huyo huyo akishapokea mshahara anaenda kulima, aenda kwa mambo yake huko, au ni karibu na mshahara huko, karibu karibu. Kuna wengine hao ndio kabisa, kama akiwa yeye ndio mamlaka, ndio ana cheo kikubwa kwenye sehemu hiyo, basi yeye ndio anaenda kutembea kabisa, hana habari za kazi wala nini. Sasa tuko watu wamche Allah, wamwogope Allah azza wa jalla katika upande huu. Hiyo ni khiana na itakiwi.